Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mambo ambayo tunatakiwa wizara hii ya TAMISEMI iangalie. Bodaboda na watu wa bajaji wale wanadaiwa TARURA, wanadaiwa leseni, wanadaiwa parking, wanadaiwa TRA. Na wale vijana wanakuwa na pikipiki za kukodi na barabara na bajaji za kukodi, wanatakiwa kulipa 10,000 mpaka 25,000. Hivi kwa haya madai yote na michango hiyo yote ya serikali watalipa nini? Kwa nini hatufanyi maamuzi ya kuwasaidia vijana wa bodaboda na bajaji ili wapate nafuu ya maisha?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Ni dhamira ya dhati kabisa ya serikali kuhakikisha kwamba vijana wa bodaboda wanaboreshewa mazingira yao ya kazi na kuondoshewa kero mbalimbali ambazo zinawasibu katika utekelezaji wa shughuli zao za usafirishaji. Na serikali imeendelea kwanza kwa kuwatambua, pili kuwatengea maeneo na kuwajengea maeneo ya kupaki bodaboda, lakini pia kuondoa tozo na ushuru na kodi ambazo hazina ulazima ili kuwawezesha waweze kufanya shughuli vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge Getere, naomba nikuhakikishie kwamba tutaendelea kama serikali kupitia na kuona namna ambavyo tutaboresha mazingira ya bodaboda ili waweze kufanya kazi katika mazingira bora zaidi.